Huyu mchizi anaitwa Cosmas amekuja kufanya interview ili awe dereva wa daktari mmoja kwenye hospitali ya vichaa. Kwa hiyo akakutana na daktari kwa ajili ya interview, akaulizwa kwa nini unaitaka hii kazi? Asante sana kwa hili swali. Unajua kuendesha ni kitu ambacho nimekuwa nikivutiwa nacho sana. Licha ya yote nimekufuatilia sana. Unafanya kazi kwenye hospitali ya vichaa vizuri tu na namna ambavyo unaishi nao. Wewe ni mtu ambaye natamani kukaa naye karibu mno. Swala sio kuendesha tu, bali ni nani unamwendesha. Ndio maana mimi niko hapa. Dokta akasema nimeipenda hiyo ya mwisho. Swala sio kuendesha tu, bali ni nani unamwendesha. Dokta akauliza kama ukitukanwa au kupigwa bila sababu za msingi utafanya nini? Cosmas akasema najua watu wanapitia mengi sana ndani kwa ndani. Nachoweza kusema ni kwamba hakuna kiwango cha matusi au kipigo ambacho kinaweza kunikera. Nitakachokifanya ni kuvuta pumzi kisha niitoe nje. Hiyo ndo dawa ambayo huwa naitumia sana. Najua mimi sio tatizo langu, hilo ni la kwao. Dokta akalipenda sana hili jibu. Dokta akamwambia mchizi amepata kazi. Basi Cosmas akashukuru kinomo na mbiwa. Kabla ya kuingia kazini, si unajua kuna mambo ya kusaini mikataba eh? Alipotaka kusaini tu akala kofi. Hey! Dokta akampa njia yake ya kutuliza hasira na nini, si ameisema mwenyewe. Vuta pumzi kisha shusha. Cosmas akahisi pengine anajaribiwa ustahimilivu wake. Dokta anapiga makofi kishenzi yani. Alipotaka kusaini tena akala kofi. Hey! Dokta kama kawaida yake akampa njia yake ya kutuliza hasira. Si alisema mwenyewe lakini eh? Lakini kila akijaribu kusaini hapa anakula kofi. Cosmas akataka kupaniki sasa. Hii ni kazi ya aina gani sasa? Kumbe huyu sio daktari bana, ni mgonjwa wa afya ya akili na amekuja kwenye chumba cha daktari tu. Yeye ajifanye ni daktari na Cosmas hakujua. Cosmas akashangaa hata mwana alivyovaa tu. Inaonekana kweli ni mgonjwa wa afya ya akili. Hey! Ikabidi nesi apambane naye kumrudisha udini kwake na nini. Noma sana ise. Pale pale akaingia Dr. Manda. Huyu ndiye daktari mkuu wa hapa na ndiye mmiliki wa hiki kituo. Akamwomba mwana msamaha kwa kila kitu ambacho kimetokea na nini. Vitu kama hizo mtu wangu. Cosmas anatamani akarudishia yale makofi yaliyopigwa na nini. Noma sana mazee. Mwisho dokta hakutaka kumfanyia interview, mwana akampa kazi pale pale. Cosmas akasema naweza kwenda kuonana na yule jamaa aliyenipiga, nikamwambia tu sina shida naye. Amanda akasema haina haja ya kufanya hayo yote, unapaswa kufanya kilichokuleta tu, sawa? Basi nenda akamwambia nimemsamehe, naelewa kinachoendelea na ni mwanaume kama mimi, kwa hiyo sijakasirika, lakini nimesema haina haja ya hicho kitu. Haya, haina shida, lakini nataka niende nikaonane naye tu. Basi bana Cosmas alipotoka nje akakutana na secretary wa Dr. Amanda. Akasema hawa watu hata wao hawajijui, siwezi kukasirika kwa sababu kichaa kanipiga kibao. Najua angekuwa timamu asingefanya hivyo. PA akasema tuna bahati ya kuwa na wewe hapa. Ni kweli kabisa, nilipata ofa nyingi sana lakini nilikataa. Nikasema nataka kufanya kazi kwenye hospitali ya vichaa ili nionyeshe upendo kwa watu ambao wanahitaji upendo. Cosmas akauliza nani analiosha hili gari sasa? Linda akasema tulikuwa tunalipeleka kaosh, lakini tunashukuru kwa sababu uko hapa, utakuwa unaliosha sasa. Cosmas akauliza kwani kaosh iko mbali na hapa? Pia akasema kwani sio sehemu ya mkataba wako? Kwa hiyo kaosh inaendesha gari. Pia akaondoka hapa maana maswali yamezidi. Pale pale akaja huyu mchizi hapa akasema samani, nimesikia kilichotokea, kichaa amekupiga kibao. Usijali, huyu binti naye kaniudhi tu, nimekuja kuomba kazi ya udereva, wananiambia nikaoshe gari. Kwa nini? Ndo nilikuwa nauliza kaosh inaendesha gari. Mchizi alikuwa anamsupport tu, mpishi anakula chakula. Unajua hawa matajiri wakiona watu hawaelewi. Nje ya nchi haya mambo hayapo kwa sababu professionalism imetawala. Lakini Nigeria maskini anaweza kupigwa kibao na kichaa na dereva akaambiwa aende akaoshe gari. Ni kawaida tu. Mchizi akauliza kwa hiyo ukimwona kichaa ni rahisi kumjua? Cosmas akasema nitajuaje sasa? Ni rahisi, umemwona yule mtu alipogeuka tu akala kibao. Hey! Kumbe mwana alikuwa anaongea na kichaa bila kujua mazee. Pia akamletea funguo ya gari hapa na nini. Basi alikuwa anacheka kishenzi unaambiwa. Cosmas ikabidi aingie ndani ili azungumze na madam. Pia alikuwa anacheka kinoma yani. Noma sana hii. Dr. Amanda muda wote alikuwa anapigiwa simu na mume wake lakini hapokei. Alipigiwa muda mrefu sana. Mwisho bibie akaamua ipokee tu, lakini mwana alikuwa anafoka licha kuambiwa kuwa Amanda alikuwa anahudumia wagonjwa, kwa hiyo alikuwa bize mno. Amanda akamwambia atampigia baadaye maana kwa sasa yuko bize sana. Pale pale akaingia Cosmas, amekuja kulalamika amepigwa kibao kingine na nini. Akasema siwezi hata kutambua nani mzima na nani ana matatizo. Napigwa alafu secretary anacheka tu. Dokta akasema ni asubuhi sasa hivi, hawajavaa hata sare zao, lakini cha kuzingatia zaidi, yeyote aliyevaa kitu chenye rangi ya kijani mkononi mwake ni mgonjwa. Cosmas akawa ameelewa sasa. Kwa hiyo akimwona mtu yeyote kavaa bangili ya kijani tu, yule ni mgonjwa mazee. Akauliza tofauti na tatizo la akili, si ni wazima kabisa eh? Hakuna atakayekufa kwa kipigo, si ndio? Hawawezi. Cosmas akabeba kichwani mazee. Dokta akamwambia haupaswi kuwapiga sasa, kuwa mtulivu tu, lakini pia tumia hekima. Wakifanya hivyo uvuta pumzi kisha itoe taratibu, sawa eh? Utakuwa umetuliza hasira. Kuna huyu mgonjwa mpya ameletwa hapa, ni mkorofi kinoma yani. Hata watu waliomleta hakuwa na maelezo ya kina na nini, walimtupa tu kisha akawa amesepa. Dokta akawataka ampeleke kwa chumba chake na nini ili baadaye wamfanyie vipimo mazee. Huyu mchizi anaamini yeye ni mzima kabisa, lakini hakuna anayemwamini hata mmoja hapa kwamba yeye ni mzima. Wanaamini huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili. Alipozidisha ukorofi, watu wakampiga sindano ya usingizi.
Basi bana Cosmas akaja kumsubiri Dr. Manda hadi afunge ili waondoke pamoja. Alipoangalia pembeni alipokaa, akakutana na mtu mwingine amevaa bangili ya kijani. Mwana akajua ni yale yale ya makofi. Kwa hiyo akajiweka tayari kwa vita. Mikono yote ikaweka gadi usoni. Noma sana hii. Pale pale akaingia Dr. Manda. Kwa hiyo safari ya kuondoka ikaiva. Huyu mchizi ni mume wake Dr. Manda, anaitwa Hari. Ni maraya kinoma yani. Na umalaya wake anaufanyia nyumbani kwake kabisa. Pale pale akaingia Dr. Manda, alikuwa na vijana wake mazee. Amanda akamfumania mwanaume wake na pisi nyingine nyumbani kwake mazee. Mchizi akasema kabla hujafika hapa, rafiki yangu alinipigia simu akaja kunisalimia. Mchepuko ikabidi asepe tu, maana ana namna tena hapa. Muda huu Amanda yupo kimya tu, hazungumzi chochote. Hebu fikiria mtu amekufumania, halafu anabaki anakuangalia tu, hasemi kitu chochote kile. Utafanya nini hapo? Kama ni wewe utafanya nini? Sema mwenyewe. Hali si mnamuona alichokifanya. Akaanza kujiongelesha mwenyewe tu. Dokta akawataka wote waondoke, lakini wawahi kuja tu kesho kazini. Kisha akawa amesepa, hakuzungumza kitu chochote kile. Mtihani mzito sana huu. Sasa Mr. Stanley yeye anaamini kabisa ni mzima na hana tatizo la akili kama ambavyo wengi wanafikiria. Anasema kuna watu wameamua kumchezea tu kwa makusudi yao binafsi. Huku Hari ana kazi ya kubadilisha wanawake tu kila kukicha, na alifumaniwa mara ya kwanza na nini, hajakoma kamleta tena pisi yake hapa. Yani kazi yake ni kuileta pisi nyingine hapa nyumbani. Noma sana hii. Lakini safari hii amefumaniwa na Cosmas. Mchizi haamini kabisa kama Cosmas amekuja peke yake hapa. Ikabidi aulize, kwa nini hujapiga hodi? Cosmas akasema acha nirudi nikagonge. Hebu rudi hapa. Kwa nini hujapiga hodi? Ngoja nikamwambie madam kuwa njoo, una shida gani kwani? Wewe ni mwanaume, umefuata nini? Cosmas akasema ameagizwa faili lipo kitandani kwao. Ikabidi mchizi alifuata hilo faili sasa. Cosmas sasa akaanza kuimba nyimbo ya watu ambao wanajiuza. Sasa Nigeria wanaojiuza wanaitwa ashawo. Kwa hiyo akagonga ngoma yake ya Mr. Flavour pale, ashawo ashawo ausha ausha baby sawale sawa sawa sawale sawa sawa sawale. Mchumba akasema unapiga kelele bana, unaweza kuacha? Siongei na wewe madam. Acha kuongea sasa hayo maashawo. Naimba, haujui wa wimbo. Ameimba Mr. Bibi akamtaka asiendelee kuimba mazee. Haikuchukua muda sana, Hari akarudi na mafaili yaliyoagizwa na Cosmas. Kisha akamtaka Cosmas asimwambie mtu yoyote alichokiona. Cosmas akasema sitamwambia mtu yoyote tofauti na mke wako tu. Umesemaje? Nimeona mnafanya mapenzi wewe na yule msichana. Hatufanyi mapenzi mzee. Oh, itakuwa nimekosea. Hari akamtaka Cosmas kama vipi asimwambie chochote madam. Cosmas akasema sitamwambia, nitamtumia message sawa. Wewe usifanye hivyo mzee, usifanye hivyo. Hari akamwagiza Cosmas akamletea ulinzi na nini. Cosmas akasema unalindwa na nguvu za Mungu, au wewe sio Mkristo? Hari akapambana kinoma kumuelezea. Cosmas akawa amejua ise, akacheka kinomo na mbiwa. Hari akajua mwamba ameshaelewa. Kwa hiyo akamtumia hadi pesa ya kununulia. Noma sana ise. Kumbe mchizi bado hajaelewa. Hari akasema bulletproof. Cosmas akaonyesha kuelewa kabisa ise, akaondoka kwenda kununua. Lakini akarudi tena akasema umeniagiza niende kununua supermarket, lakini bulletproof za kweli zinapatikana polisi. Hari akachoka kabisa, akaona anaongea na mtu ambaye ni kichaa. Akamfukuzilia mbali, amepoteza muda wake tu hapa. Kumbuka Hari alikuwa anamwagiza kondom, lakini mchizi hakuwa anaelewa chochote kile. Stanley anaamini kabisa yeye ni mzima wa afya na hana changamoto yote ya afya ya akili, na huu ni mpango wa mke wake tu, ameamua kumfanyia hivi ili atimize makusudi yake kwa imali zake. Noma sana hii. Kwa sasa Stanley anachokitaka ni kurudi tu uraiani, kisha akaendelea na biashara zake, maana zinalala tu huko zilipo. Lakini nani atamwamini sasa? Ndo swali liko hapo unaambiwa. Wakiwa kwenye gari, Linda akampa ua dokta aliloachiwa na mume wake alipopita ofisini. Mida fulani hivi ya jioni, Cosmas akaja kulitongozea lile ua tena, akawa anajisifia kinoma yani. Anasema yeye nyumba ni yake, ana gari anamiliki na kila kitu ambacho kipo kwa madam ni cha kwake. Pale pale Linda akatokea. Mchizi akasema nimenunua hili ua kutoka Maldives. Basi sifa nyingi mno akajipambia hapa. Linda akasema unaenda wapi na hilo ua la madam? Oho, mwana ameharibiwa hapa. Akaulizwa huyu ni nani? Akasema wasichana wote wananitaka mimi tu kwenye huu mtaa. Oh, kwa sababu una hela eh? Linda akaendelea kutibua mchongo wa Cosmas. Ndege akajua mwana ni muongo muongo tu, kumbe likatokea vurugu kubwa mno. Hata maua ndege akagoma kabisa kuyarudisha, akawa amesepa nayo mazee. Sasa Hari hana kazi hapa mjini, analelewa na Amanda tu. Kwa hiyo akikosea lazima ajishushe chini na kuomba msamaha, maana anajua kabisa akitimuliwa hapa hana pa kwenda, licha kuwa amefunga ndoa na bibie mazee. Na Hari akiomba msamaha tu, hujua anataka kuomba pesa, na hapa anataka pesa kwa ajili ya mradi wake wa kusambaza vifaa. Kwa hiyo anahitaji kama milioni 12 hivi, na akikamilisha hilo dili akasema atapata kama milioni 25 hivi.
Lakini Amanda akasema hana hiyo pesa. Harry alilalamika kinoma, yani anajua mke wake ana pesa na hataki kumsaidia kwa sababu aliwahi kupewa pesa lakini hakufanya kitu, akaishia kuila tu na kuonga kwa mademu. Alilalamika huyo noma sana ise. Hiki kitu kilimuumiza kinoma Amanda. Muda wote machozi yakawa anamtoka tu, anamfadhili mtu ambaye hana shukurani kabisa hata kidogo. Stanley leo ameamka akajikuta amekula kamba kila sehemu, mikononi na miguuni, ikabidi aanze kujinasua sasa. Wakati anajifungua kamba akaingia Cosmas. Mwana akaona msaada umefika sasa. Yaani Cosmas siku hizi anaogopa kinoma ise, hataki kabisa kuchezea vibao. Hauwezi kumkuta yuko karibu na mtu yoyote yule, hata kama umwambie ni mzima au ni kichaa hawezi kukusogelea, maana anajua vibao ni vya kugusa tu. Stanley akamtaka Cosmas amfungulie ili atoke hapa na atampa chochote ambacho anakitaka. Cosmas akataka kusepa maana huyu ni kichaa, lakini Stanley akamuita ise, akasema mke wake amemfanyia huu mchongo kwa sababu anataka kumuibia mali zake, kwa hiyo akaomba aondoke kabla hajamharibia maisha na nini. Noma sana ise. Lakini Cosmas anamuona kama kichaa tu. Stanley akasema kwa hiyo unaonekana kama kichaa kwako? Cosmas akasema kila mtu yuko hivyo hivyo tu, mwisho ananipiga makofi. Sitakupiga, sipigi watu, nifungue tu hapa, nitakupa chochote unachokitaka. Cosmas akauliza mke wako ni nani? Stanley akasema kama ungekuwa unafuatilia taarifa ungekuwa ushanijua sura yangu. Oh, kumbe ni wewe, nahisi namjua mke wako pia. Cosmas akaokota simu yake ili amuonyeshe picha ya mke wake na nini. Mchizi akasema ndo yeye huyu, ndo yeye. Cosmas haamini kabisa, akasema anaenda kuangalia kama kuna nesi wa zamu na nini. Alipotoka tu akafunga mlango, maana alijua huyu ni kichaa, asije kumfungua hapa akamlamba vibao kama wengine tu. Taarifa kazileta kwa Dr. Amanda, akasema huyu mzee ni mwigizaji mzuri sana, kidogo niamini aise, ikabidi nimpime kama ni mzima. Amanda akauliza umempimaje mgonjwa wewe? Wewe ni daktari? Cosmas akasema nilimpima kwa kumuonyesha picha mke wake. Una biashara gani na mke wake? Dokta alitaka nimtambue mke wangu, nikafanya hivyo, lakini bado akanifungia. Kosa langu ni nini sasa? Ikabidi Cosmas amuonyeshe picha ya mwanamke ambaye Stanley anadai ni mke wake mazee. Tena anasema akatoa mimba zaidi ya mara 3. Dokta alipoiangalia ile picha akashangaa kinoma yani. Ikabidi aulize, una uhakika amekuonyesha hii picha? Ndiyo, kanionyesha na nikamtambua kabisa ni mke wangu. Kuna shida? Lakini alipoonyeshwa ile picha hakuwa mke wake mazee. Jamaa amedanganya au kweli ni kichaa huyu? Stanley akabadilisha akasema alimkubalia kuwa ni mke wake ili amtoe tu eneo la tukio. Cosmas akaondoka akamwacha Stanley na Dr. Amanda hapa. Sasa Stanley akasema alifanya hivyo kwa sababu Cosmas alikuwa anaonekana kama kichaa. Akasema mke wangu anafanya kila namna ili nionekane kichaa. Kwa hiyo unasema ni mzima? Ndiyo, mimi ni mzima kabisa. Mke wangu anajaribu kuharibu maisha yangu. Dokta, niamini mimi, nimeoa kwa miaka 9 sasa hivi lakini sina mtoto. Nimetembea kwenye kila hospitali lakini wanasema sina tatizo lolote wala mke wangu hana tatizo. Lakini nikagundua mke wangu anatumia dawa akiwa na mipango ya kutorokea nje ya nchi na mwanaume mwingine. Mchizi alikuwa anaongea kwa uchungu vibaya mno. Mke wangu anatamani kuharibu maisha yangu, anahangaika kuiba pesa zangu, alikubali kuolewa kwa sababu ya pesa tu. Napambana kuwa mwanaume mzuri, kumpenda na kufanya kila kitu kwa ajili yake, lakini yeye ana mipango ya kuniibia na kunikimbia. Angalia mimi niko hapa nateseka na madawa kila kukicha, wakidhani mimi ni kichaa na hakuna anayeniamini. Miaka yote 9 nimekuwa mjinga, natamani mtu aniamini. Sasa kutokana na maelezo ya Stanley, Dr. Amanda akajikuta anatokwa na machozi mazee. Stanley akajua Amanda anapitia matatizo kama yake tu, ilibidi aanze kumtuliza hapa, lakini Stanley anachokihitaji aondoke tu ile eneo, maana yeye ni mzima kabisa, hana changamoto yoyote ya kiafya ya akili. Lakini Dr. Amanda akamtaka arudi chumbani kwake tu. Noma sana hii. Upande wa pili huku Cosmas anaendelea na kazi yake ya kutongoza, yaani akiona mwanamke yoyote tu lazima amtongoze, halafu anajisifia na ndinga kali kinoma yani. Nilipokuona tu nikahisi nimemwona mama wa watoto wangu. Muda huu, hey, kwani Adamu na Eva walitumia muda gani? Huyu bibie ni mfanyakazi wa ndani wa Stanley na hapa amekuja kumuona bosi wake na nini, lakini mwana akaendelea kujipa maujiko tu hapa, hakutaka kabisa kumruhusu aingie. Haikuchukua muda sana, dokta naye akatoka. Alipofumaniwa tu Cosmas akaishiwa pawa, hata nguvu ya kuchukua namba ikaisha. Noma sana, sifa zote zikakatika. Dr. Amanda ikabidi amuulize mfanyakazi, kwa nini mlimleta hapa na mkuacha maelezo yoyote? Mfanyakazi akasema tatizo sio yeye, ni mke wake, na hapa amekuja kumuona tu kwa sababu ni mtu mwema sana. Ikabidi dokta akae na huyu mfanyakazi ili apate maelezo zaidi kuhusu Stanley. Dokta akauliza, anatumia dawa? Hatumii, hata pombe kwake ni mwiko. Una uhakika? Ndiyo, muda wote uliofanya kazi kwake hujawahi kumwona anatumia? Sijawahi. Bosi ni mtu mwema sana, hata wakigombana na madam utasikia sauti ya madam tu. Sasa Dr. Amanda akataka kujua kuhusu mke wa Stanley, kwa hiyo ikabidi wakae waongee vizuri sasa. Sasa kutokana na maelezo ya mfanyakazi ikabidi Dr. Amanda aongee na Stanley. Malalamiko ya Stanley ni kuwa mke wake ndio anamfanyia yote haya. Amanda akasema atafanya uchunguzi zaidi ili ajihakikishie kama mchizi kweli ni mzima. Huku penzi la Harry na Amanda limekuwa la mashaka sana mazee. Amanda akahisi upendo umekufa kati yao, lakini Harry yeye anaona bado upendo upo tu kama ulivyokuwa mwanzo. Huku Stanley anaendelea kufanya mazoezi wodini. Mchizi yuko fiti vibaya mno, hata mawasiliano anayofanya bila tatizo lolote kabisa. Kifupi mchizi ni mzima wa afya aisee. Tumwamini nani sasa? Ungekuwa wewe daktari ungefanyaje hapa? Huyu mchizi anaonekana mzima, lakini wengine wote wanasema ni kichaa.
Upande wa pili huko nyumbani, Hali alipotoka nje akakutana na Linda yupo na Cosmas. Akataka kujua kama kuna kitu kinamsumbua Amanda ofisini. Cosmas akasema, unajua mimi ndo namtembeza madam we. Jana nilimpeleka kwa nyumba moja hivi ina mwanaume ndani, lakini kulikuwa na wanawake wengine na wanaume pia. Ilikuwa imeandikwa Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Hali akachoka kabisa, alijua anapewa taarifa za kufumania, lakini kumbe mchizi alimpeleka kanisani mazee. Noma sana hii. Sasa leo ni siku ya kuzaliwa Dr. Amanda. Kwa hiyo alipofika ofisini kwake tu akakutana na mapokezi mazito mno. Wagonjwa na wafanyakazi wote walikuwa wamejipanga na nini, ikiwemo mmoja wa wagonjwa ambaye alikuwa hapa na sasa ameshapona kabisa. Kwa hiyo anaendelea na maisha yake tu. Yeye amekuja kurudisha shukrani zake kwa uangalizi wa Dr. Amanda. Akasema kwa sasa anaendelea vizuri na ana familia, anaishi vizuri kabisa. Noma sana hii. Hata huyu bibie pia aliwahi kupita hapo hospitali, akamshukuru sana Dr. Amanda kwa kuwa naye hata kwa kipindi ambacho watu wote walimkataa na nini, lakini yeye hakumkataa hadi anapona mazee. Sasa kila mtu akamwimbia Dr. Amanda nyimbo ya birthday mazee, lakini hakuishia hapo. Kumbe aliyepambana kuandaa haya yote ni Stanley, alikuwa sambamba na Linda mazee. Mchizi naye amekuwa vizuri kabisa, kwa hiyo amerudisha shukrani zake zote kwa Amanda, maana amekuwa mwema kwa kila mmoja na anajitoa sana mazee. Stanley akanunua nyumba ambayo Amanda alikuwa anaitamani sana kwa muda mrefu kama zawadi kwake na nini, ikiwa ni sehemu ya kuongeza ukubwa wa kituo chake tu ili aweze kuhudumia watu wengi zaidi. Dr. Amanda alishukuru kinoma kwa kila kitu ambacho Stanley amekifanya kwa ajili yake na nini. Noma sana ise. Stanley akasema amefanya hivi kwa sababu Amanda anabadilisha mitazamo ya jamii, lakini pia anawasaidia watu kwenye jamii. Akapigiwa simu na meneja wa benki, akaambiwa kuwa mke wake anataka kutoa pesa kama shilingi milioni 100 hivi. Stanley akashtuka. Mwisho akasema kwa sasa yuko vizuri kabisa na anatarajia kuanza kuingia ofisini sio muda sana, kwa hiyo wasiruhusu pesa yote itoke, na anakuja sio muda mrefu sana. Kwa sababu Stanley bado hajaruhusiwa kutoka hospitali, ikabidi aongozane na Dr. Amanda kwenda benki. Kumbe mke wa Stanley anatoka kimapenzi na mume wake Dr. Amanda, na hapa wamekuja kwa meneja wa benki ili aidhinishe milioni 100 itoke. Noma sana hii. Haikuchukua muda sana, Stanley akaingia yuko na Amanda. Hey, Amanda ajui mume wake anafanya nini hapa. Stanley akashangaa, kumbe unamjua? Amanda akasema amewafumania mara nyingi sana na ananiambia walisoma pamoja. Stanley akasema nilikuona kwenye picha na video, lakini akaniambia wewe ni rafiki yake toka utotoni. Stanley akawa mkali kinomo naambiwa. Bibi akasema alipambana sana kumpenda Stanley, lakini haikuwezekana, ndio maana akafanya hivyo. Mapenzi yakaishia hapa mazee. Penzi la Amanda na Hari likafia hapa, na penzi la Stanley nalo likafia hapa benki mazee. Kuna watu mapenzi yao yanafia pazuri mazee. Si unaona hili penzi limefia sehemu ya pesa mazee. Kuna wengine mapenzi yetu yanafia kwenye message. Yaani unatumia message haijalishi uko wapi, barabarani au sehemu yoyote ile. Kwamba mimi nimekuacha, mimi na wewe basi. Noma sana hii. Basi bana, siku zikasonga, miezi kapita. Baada ya miezi kadhaa kupita, Dr. Amanda akiwa na wafanyakazi wake barabarani, bahati mbaya kuna ajali ikatokea mazee. Kuna gari kawagonga kwa nyuma. Cosmas akatoka kwa hasira kinoma. Vita kubwa mno ikatokea hapa nje. Lakini Lydia akajaribu sana kutuliza na nini, Cosmas hazuiliki, ameuwasha moto vibaya mno. Walibishana kinoma. Lydia naye akaingilia huu ugomvi. Alikuwa anaachanisha, sasa ameingia na yeye rasmi kwenye ugomvi. Amanda ikabidi atoke nje. Mchizi akasema kwa sababu ya hiki kitu ambacho mmekibeba ndio mnataka tupigane. Cosmas akawaka kinoma yani. Hapendi dharau, yani kamdharau bosi wake. Vurugu kubwa mno zikatokea hapa nje. Sasa kwa sababu timu ya upande wa pili ilikuwa kubwa, mwana naye akamfuata bosi wake. Kumbe bosi wa mchizi ni Mr. Stanley. Kila mtu alishangaa kinoma kumuona hapa. Kumbe mchizi ameandaa prank tu. Wengine wote walikuwa wanajua huu mchongo isipokuwa Dr. Amanda tu alikuwa hajui. Mr. Stanley akamshukuru sana Amanda kwa kumfanya ione dunia kwa jicho la tofauti na nini, kisha akaomba upendo wa milele kwenye moyo wa Amanda. Kila mtu akataka Amanda amkubalie Stanley. Kweli bana, bibie naye akakubali ombi la Stanley. Ndio hivyo maana pete ikapita kwenye kidole cha Amanda. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Na mchizi akatoa zawadi ya gari na nini. Hii gari hapa nyeupe ndo ya Amanda. Hao ndo magentleman sasa. Unakubali kuvishwa pete, unapewa na zawadi ya gari. Utachagua wewe sasa. Lakini wewe ulipovishwa pete ulipewa nini? Au basi bana, nisije nikajiamulia mambo bure. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu, linaitwa Mental Transaction. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.